Wino nzito.
Haya bwana, wino mzito, endelea kutuandikia maoni kupitia 0683802966, lakini pia tuandikie kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube, tupo live kabisa. Asanteni kwa wale wote mnatuandikia. Jackson Chidawali kutoka Nzuguni, Dodoma anasema, lakini kwa nini hivi mamlaka haioni kuwa hao matapeli ni wasomi ni wasomi wazuri tu, badala ya kuwakamata wangewatumia kupata maarifa. Kuhusu wale matapeli. Abduli Swaibu pia anasema anasema mmeamka saa ngapi? Mbona mapema sana jamani?
Bro, sisi tunaamka mapema sana.
Haya bwana, tuandikie maoni kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Sisi tunao magazeti mengi.
Of course anaruhusiwa kushangaa.
Anashangaa kweli bana.
Wewe unakuta watu saa 11 wanaongea afu wako active.
Haya bwana, kwenye Mwananchi miongoni mwa taarifa kubwa ambayo imejitokeza, vurugu za ma-RC za tikisa majimbo, wajitosa majimboni kimya kimya kusaka ubunge, wapambe wao wawavuruga wajumbe kwa mbinu mbalimbali, hatima ya wabunge kwenye hatihati, ubunge watajwa fursa nono yenye uhakika.
Of course wakati wa awamu ya 5 bwana Mchungu, mimi kuna swala moja niliona. Hayati Magufuli aliweka wazi kupitia Polepole. Bwana sikiliza, ukinataka ubunge
Mm.
acha kabisa URC, ukuu wa wilaya.
Mm.
Sawa sawa. Japo kuna ambao sasa wakiwa kwa mikoa waka attempt na wakapita.
Mm.
Kuna ambao wali attempt nafasi wakafeli.
Mm.
Mmoja wapo alikuwa mkuu wa mkoa huu tuliopo sisi.
Mm.
Enda Kigamboni pale, moja kati ya uchaguzi uliofuatiliwa kwa karibu sana wa wajumbe ulikuwa Kigamboni.
Mm.
Enda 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 enda. Lakini alikuwa mkuu wa mkoa wa Arusha kafaulu, kachukua. Sasa tukienda kuzungumza na wananchi kule mitaani bana, kwa kweli wanauzungumza ubunge kama suala ambalo ni utajiri.
Unajua kuna siku
Kisiasa.
Mm.
niliwauliza hapa kuhusu hiyo.
Kisiasa ubunge unaonekana ni utajiri mkubwa sana.
Kuna siku niliwauliza hapa kuhusu uongozi ni
Uongozi ni utajiri.
Yaani ni utajiri.
utajiri.
Hapa tulipo akitolewa mtu hapa ubunge,
Mm. Mm.
yani kuanzia jamii anayoishi ya kijijini itakuwa na kitu kinaitwa itasema tuana uhakika.
Mm. Mm.
Unajua wabunge wanahesabiwa katika masuala kadhaa. Swala kwanza, kwa sababu niliwahi kumuuliza mkuu wa wilaya mmoja kwamba kwa nini unaacha ukuu wa wilaya ambao Profesa Lipumba alishawahi kuomba, jamani, hebu wekeni mishahara hadharani.
Mm.
Na ilisababisha mishahara baadhi, mshahara wa rais uliwekwa hadharani, mshahara wa waziri mkuu uliwekwa hadharani. Nakumbuka alishawahi kudemand, ilitajwa.
Mm. Mm.
Mshahara Mheshimiwa Pinda pia aliwahi kuulizwa na Murtaza Mangungu akiwa mbunge, bunge la 9, maswali ya papo kwa papo, waziri mkuu akiwa Pinda akaambiwa, bwana sikiliza, tunaomba tujue mshahara wa rais. Akasema ni kama milioni 9 hivi. Nakumbuka kipindi kile kuna mambo mengi alizuka kwa Mheshimiwa Pinda ikiwemo wapigwe ile TRC wakaja katoa nini.
Mm. Mm.
Akazungumza. Kutoka pale akaulizwa mshahara wako, akasema hautofautiani sana na rais, ni kama nusu na robo hivi, kama milioni 6. Ukishuka huku chini ni kama kwa wilaya kama 3 million, 4 million.
Mm.
Nikamuuliza, kwa hiyo mnafuata nini? Ase alinidadavulia fursa zilizoko kwenye ubunge. Exaudi, acha hawa watu waseme wanaotaka ubunge. Acha kabisa kabisa kabisa.
Acha wagombanie.
Acha gombania ubunge.
Mm.
Bro, ubunge it's an opportunity.
Kifedha.
Ni platform.
Kifedha kubwa sana.
Ni platform kubwa. Na
Madaktari wanaacha udaktari.
maprofesa,
Maprofesa wanaacha kulecture.
sawa vipi maprofesa? Wewe kuna maprofesa wengi wana
Mbona bunge mimi niko nao naona kama kawaida tu niko nao.
Hey.
Au wanatuficha utajiri wao.
Na kwa mfano hiyo kama alivyosema Sam, kwa mfano hiyo unajua kwa mfano wakuu wa wilaya, kwa mkoa, hizi ni mamlaka za uteuzi wa rais. Na mheshimiwa rais yeye ndo anateua vile ambavyo inavyoona nafaa, atamteua Sam kuwa mkuu wa mkoa wa mahali fulani. Sasa ni Na hii kazi unaenda kutekeleza zile sera za nchi ambazo zinakuwa zinatekeleza katika mkoa husika. Kwa ni mwakilishi wa Mheshimiwa Rais katika eneo ambayo wewe umepewa au umechaguliwa. Kwa unaenda kulinda maslahi ya msingi ya nchi na maslahi ya kiongozi wako ambaye kimsingi amekuchagua. Sasa kwa hii issue kwa mfano ya ubunge, maana ni kwamba utachaguliwa kwa wananchi na utaondolewa kwenye nafasi kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo Mtei unapochaguliwa kwa mfano kuwa mbunge wa jimbo A, tafsiri yake ni kwamba
Jimbo la Vunjo.
Okay, sawa, jimbo la Vunjo.
Tunaanzaga hivi hivi.
Haitategemea uteuzi wa mamlaka ya rais. Itategemea uteuzi wa wale wananchi. Sawa, yani wananchi ndio wamekuweka wewe Mtei. Umeona? Na uhakika.
Uhakika ndio hiyo kwenye Mwananchi wamesema ni fursa nono yenye uhakika.
Na nilikuwa tunasikia nafikiri wiki mbili zilizopita Mheshimiwa Rais akasema kwamba mnaotaka hizi nafasi za ubunge mtuambie mapema.
Mapema.
Hizi mwisho wa siku sasa hizi nafasi zisije zikaachwa nini, zikaachwa wazi.
Wazi.
Kwa hiyo hiyo dhana ya unajua kuna kazi, kuna kitu kinaitwa job security, yani uhakika wewe kazi yako. Umeelewa? Sasa hawa ma RC wengi kutazama wamekuwa kama wanahisi wakienda kule ni uhakika katika kipindi cha miaka 5.
Ni uhakika wa kukutengua ni mwananchi baada ya miaka 5.
Ni mwananchi baada ya miaka 5. Na
Ambao unaweza ukaja ukamwambia ambia tena maneno matamu matamu akakupa tena 5.
ndio maana kuna bunge la katiba ya mwaka ya mabadiliko ya mwaka 2000 ya Jaji Warioba unasema kwamba ubunge yani usisubiri miaka 5. Yani wananchi wakiona kwamba hawakuelewi, yani
Kuna kuelewi.
Wakufie kelembani.
hautekelezi yale matarajio yao, uondoke hata kesho, hata miezi 3.
Walikuja kuondoa babu. Unamwondolea hivi unajua hata kuelekea 2000 na hii mwezi wa 6. Kuna watu vichwa vinawauma. Na moja kati ya nafasi ambayo sasa hivi imekuwa ngumu kuipata ni ubunge.
Yeah, ushindani ni mkubwa.
Ushindani sasa umeongezeka sana, everybody ana invest. Juzi nimekutana na mtu mmoja bana, nimefanya naye ngenga za siasa, nikatajiwa kiasi alichotumia hadi sasa hivi kwa ajili tu ya lobby.
Yeah.
Niliogopa sana.
Hajaanza hapo.
Hajaanza lobbying ya kupata ubunge.
Hapo anafanya Robin tu.
Haya bwana, kidato cha 5 wapewa mwezi kubadili taasisi. Ukurasa wa 7 nimeiona taarifa hiyo. Ni serikali imetangaza fursa kwa wanafunzi kidato cha 4 na wengine kidato cha 5 pia kuanza kubadili taasisi zao. Kaisome kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti la Habari Leo. Lakini Mwenge wa Uhuru wabeba mambo matano, mpango wa agiza ufichue ubadhirifu, vijana wasitumike. Ni taarifa kutoka kwenye uzinduzi wa mbio za Mwenge jana. Lakini pia taarifa nyingine kwenye Habari Leo ameandika muuguzi Arusha asimamishwa tuhuma za kubadilisha mtoto, uliona ile. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo pia utakwenda kuifahamu. Bibi pamoja na Sangoma wahukumiwa kifo, ukurasa wa 17 wa gazeti la Habari Leo.
Aha. Sasa bana, Nipashe wana taarifa kubwa, magonjwa ya meno na kinywa ni janga hapa Tanzania. Takwimu mpya za serikali zinatisha. Karibu kila mwananchi ni mgonjwa wa meno. Kila mwananchi.
Na hatujui.
Of course, afu kweli unajua watu wa meno hawajui. Kwa mfano bodaboda wengi wanapenda sana kukuongelesha ukiwa kwenye bodaboda, wakikupakiza na mnapiga alafu bodaboda unajua akiwa anakuongelesha upepo unatoka kule unakuja.
Mnapiga story huku.
Kwa hiyo unakusafirishia aina ya harufu alionayo at the moment.
Kwake unakuja kwako.
Ye hajui kama anakunyeshea vitu ambavyo hauhitaji kuvisikia.
Kwa hiyo unataka kusemaje?
Ni tatizo kubwa. Ni tatizo kubwa mno.
Kuna wale ukipita kwenye masoko wanasema, wanasemaje ni tangazo 2000 dawa ya kinywa wa meno. Ushakusikia tangazo?
Shilingi 2000.
Kumbuka ndio.
Unajua moja kati ya eneo ambalo kwa kweli hata mimi nilichunguza nikaona linahitaji uwekezaji ni ile eneo. Ile eneo bana ndilo Exaudi linalosababisha hata haya matangazo huku kwenye nguzo za umeme ya kunini sijui hizi nguvu zenye nini nini hizi yaongezeke. Unajua meno brother, ukiyakosea meno yananuka.
Kwa nasema watu wengi ni wana changamoto.
Yaani kwa mujibu 76.5% ya watu wazima kuanzia miaka 15 kuendelea wameoza meno. Exaudi, unajua maana 76%
Ni watu wengi sana.
Katika ranks za magonjwa makubwa tulionao Tanzania. Sawa eh?
Unakuta mara nyingi sana ni asilimia kama 50. Kwa mfano wanaopata kansa ni kama 50,000 hivi kwa ongezeko. Sawa eh? Kwa mfano ukijaribu kuchukua watu wenye VVU Tanzania ni 1,700,000. Umeona? Ni nje ya watu milioni 61, yani ni wachache sana.
Ndio.
Ugonjwa unaoongoza Tanzania ni ugonjwa wa tatizo la afya ya akili. 10% ya watu Tanzania wana shida ya afya ya akili. 10%. Yaani kuchukua milioni 61, chukua 10%. Karibia watu milioni 7 ambao ndio wanakuendesha bodaboda, wanakuendesha kwenye magari, wana matatizo ya afya ya akili.
Kwa katika kila watu 10 ambao mtakutana kuna wawili wana shida ya afya ya akili.
10% ya watu Tanzania. Sasa hii 76.5% ya watu wazima, yaani watu wazima wale 76% ni kubwa, wana meno yameoza, na kwa watoto 31.1% wana shida ya meno. Mimi siku moja bwana niliangalia tuition ya kupigia mswaki nikagundua kweli tunakosea mno.
Tunakosea sana.
Watu wasugui ulimi bro. Afu watu ndio wanapenda kukunongoneza balaa.
Niona juzi posti moja mtandaoni inasema, inaelekeza tu kwamba jamani, kupiga mswaki ni mara mbili kwa siku. Watu kwenye comment watu wanashangaa. Nasema jamani, kwamba watu walikuwa hawajui
Nikacheka mwingine anasema huo muda naupata wapi?
muda naupata wapi? Kwamba walikuwa hawajui kwamba
Ila
Huo muda naupata wapi?
wenzetu wameweka kipaumbele sana. Unajua hapa Tanzania
wanashauri asubuhi na wakati wa kulala.
na wakati kula au
Wanashauri ukipata nafasi mchana, kama ni mtu unakaa nyumbani mchana, ukipata nafasi pia baada ya kula, wanasema baada ya kula hakikisha umesafisha kinywa.
baada ya kula inabidi tupige mswaki.
Sisi hatufanyi hivyo.
Unajua unashangaa wote tumekaa nyumba za kupanga hapa. Yaani mtu anatoka sawa, anaenda bafuni, ana mswaki una kidawa hivi. Umeelewa bwana? Kidawa kiukucha.
Kidogo.
Kaeka kwenye mswaki.
Anapitisha tu, anaondoka.
Huo mswaki raba zake zimelala. Yaani brush za mswaki ni Rastafari ambaye hajazichana vizuri.
Anatimiza utaratibu wake tu kwamba
Anatimiza utaratibu.
Yaani mswaki umeisha.
huwa anaingiza kitu mdomoni asubuhi naweka hivi natoa.
Alafu akienda bafuni wakati akae dakika 5, kashaoga kashapiga mswaki, anarudi ule mswaki ukiwa amebakiza vimaji kidogo uko ndani ya ndoo.
Akae dakika 5.
Alafu unahamaje Tanzania? Mimi nikikuuliza yani wewe. Alafu huyu hivi what do you expect? Na wakati hapo hapo mchungu unatakiwa muone daktari wa meno mara 2 kwa mwaka.
Ndio wanashauri hivyo.
Hiyo ni at least. Ni at least.
Ila unaweza kufanya zaidi.
Unaweza kufanya zaidi. Unaweza kaenda bwana vipi nimekuja kucheki meno.
Na utaratibu huo hatuna kabisa kushukuru.
Yaani watu hawana. Alafu sasa Exaudi ameongea issue moja ya kweli. Watu ambao wana matatizo ya kinywa nahisi hawajijui kwa sababu cha kwanza wanapenda sana kutonongoneza. Wanapenda sana kuja kuongea karibu na sisi. Yaani ndio anakuwa rafiki yako wa karibu. Yaani you understand? Mpaka ujiulize, kwani mwamba hajui? Wakati siku hizi kuna jinsi ya kutesti. Ambao tumesoma biology tena O level. Kuna ile food test ile. Unaweza ukatesti moisture yako kwa kupumua kwenye kioo. Kuna ile vapor inatoka ile. Sasa unaweza ukajitestia hata kwenye mkono wako kwamba oya leo mimi ninatoka hivi ninapumua vipi?
Nipo vizuri?
Umeona bwana eh? Kuna mambo kama hayo. Ila mtu jamani ana kidawa kiko kwenye kucha. Anaenda anapiga mswaki. Juzi nikakuta miswaki kwenye supermarket moja ya China ina vibrator yani. Maana yake ni kwamba amegundua tu kutumia hata mkono wa mwezi wameweka.
Wagundua watu
Hii tatizo ni bro, 76.5%.
Wengi sana.
wengi sana.
Watu ni wengi sana, mnalishana keki. Mlishe keki MC Exaudi. Mlishe keki kwa kutumia mdomo. Hey.
Haya, wanaendelea kutuandikia maoni kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Tunayatazama yaliyopo kwenye magazeti kwenye wino mzito 0683802966. Pia tuandikie hapo, tutakuwa tukipita na ujumbe wako pia kule Instagram, Facebook na X, andika EastAfricaRadio, ama kule kwa Samson Charles pamoja na kwa Exaudi Mtei ama kwa Godfrey Mchungu, God Falsafa pale Instagram pia unaweza ukamwandikia vizuri maoni yako na tutakuwa tukiyaona hapa.
Sasa bana, kwingineko bana, tujiandae kupishana na viumbe ambavyo hatutavijua vizuri. Huko barabarani. Bwana Mchungu, unaambiwa bwana, utafiti waonyesha vipodozi vya wanja na rangi za mdomoni ni hatari kubwa kwa jamii, ikiwemo makeup.
Kwa hiyo aache kutumia.
Unajua
Watu sasa hivi hawatoki bila makeup unajua.
sijui ni mtazamo wa kwangu, lakini sijawahi kuona mabadiliko ya kuvutia au kuvutiwa na mdada aliyeshindilia makeup usoni.
Na makeup.
Wewe binafsi
Binafsi, yani sijawahi kuona kama ni kitu ambacho kikifanyika mimi
kina kuinspire.
Kwa hiyo
kinanitengenezea labda ushawishi.
Ushawishi fulani.
Sijawahi kuona
hata usema kwamba kwa mtazamo wako narudia tena.
kwa mtazamo wangu.
Ila Exaudi uko
Wanaopaka makeup kwako hawapendezi.
hawamvutii.
Hawavutii.
Hawanivutii yani
Wanapendeza.
Ila hawavutii.
kwa staili, lakini mimi sioni kama ni kitu ambacho kinaongeza thamani kwenye macho yangu.
Kinaweza kikam
Kwa macho yangu.
Yani sioni hiyo,
Yaani manake huyu ni mtaalamu wa kienyeji.
yani sioni kabisa kwamba yani sawa wanapaka hata nyumbani pia anapaka, unaona kila kitu kinaenda na unamfurahia kwamba sawa, lakini
Wa kienyeji.
Uje kuvutiwa kwamba
Yaani huoni ingekuwa
najiambia hata ingebaki vile ingekuwa mimi ningekuwa sawa, yani ningeona fresh yani.
zingine zinatisha unajua mtei.
Sasa wengine mpaka wanasema jamani, hii sasa mwenyewe hajiogopi, yani akijiangalia yeye mwenyewe hashtuki kwamba nimejiongeza zaidi yani.
Hii ni nini? Kwa kweli hata mimi sivutiwi bwana.
Hata mimi yani sio kwa ubaya. Mimi mwenyewe mimi siweki kuvutia.
Yani sisemi kwamba hawapendezi sana, lakini ukiniambia mimi kwamba chagua
Wanapendeza of course.
Apake au asipake?
apake ama aache, nitakwambia hata asipopaka mimi naona kile kile yani.
Aache.
Mimi eneo ambalo ni serious kabisa linaniachaga hoi. Na hata nyumbani pale anajua, shehe kumwambia. Bwana mimi nikiona hizi kope hizi zimewekwa nyingine afu zimekaa hivi. Kwa kweli mimi naonaga ni jini.
Kwa sababu
Yaani mimi sije
kwenye kupaka hizi makeup na nini hizi ni kama wanakosa uhuru baada ya kuzipaka, yani ukija upepo fulani hivi anaanza kuogopa, likija jua fulani anaanza kukwepa, yani kuna
kifeni fulani hivi.
Ni changamoto.
vitu yani kama anajipotezea uhuru wake.
Yes.
Akiona dalili ya mvua anataka kukimbia, yani sababu akinyeshewa inaondoka.
Umesikia umenikumbusha kuna dada mmoja alivaa wigi. Sasa mvua, unajua mawingu, mvua karibia kunyesha. Nilikuwa nakimbia vipi dada?
Yani joto likija hataki kujifuta jasho, yani kuna namna yani dunia na uhuru wake unaondoka, uhuru unaondoka.
Kumbe ni wigi ile. Umeelewa? Kwa kama unavyosema ni uhuru. Unaondoka, yes.
Sasa kwa wamesema kiafya
Bwana, kiafya inatajwa kuwa hatari na kuongeza wigo wa maambukizi kwa mujibu wa utafiti, ambapo inashauriwa matumizi ya vipodozi hivyo yasiwe kwa vilivyokwisha muda na ile ambayo muda wake haionekani. Unajua kuna bidhaa unatumia unatafuta ime expire lini, huoni jambo lolote pale.
hawaweki muda wa kuishi.
Umeona
Au anaweka kwenye kifuniko kwa chini ambayo ni mpaka uunganishe. Hii ni 25 24 yani. Wewe unakuwa haieleweki.
Haieleweki.
Na lengo lao ni wewe usielewe. Wanakuwekea pale 24 ambayo imekaa kama 5 hivi.
Na wakati huo huo matumizi ya hivyo vipodozi hivyo kwa wanawake kama vile makeup, wanja na rangi za mdomo na sponji za kupakia zile yanatakiwa sizidi miezi miwili. Shukutana na sponji inapakwa hadi inaota zege. Sponji kama kashata.
Njoo mtaa fulani fulani huko ndani ndani huko mtu anayo mwaka na muda mpaka yani unajiuliza jamani kimeisha hiki, yani bado anayo.
Haelewi.
Kwa wanasema ni miezi
Miwili.
wanaelimishwa wakati wananunua hivi vitu, au ni taaluma hii haipatikani popote
Hii hapana, hii hapa. Sasa unajua ukitaka kujua ipatikani kwa mujibu wa mhadhiri wa sayansi ya viumbe kitivo cha sayansi ya binadamu Dr.
mpaka asome gazeti leo.
Maria Pila Bati aliongoza timu ya utafiti uliofanyika kwa zaidi ya kope bandia 70 zilizokwisha muda matumizi, amesema hayo. Hivi wanaume hatujai kucomplicate maisha sana katika haya mambo. Of course tunao
Unajua saizi wanaume na wenyewe wameanza kuingia kwenye kuweka vitu usoni.
usoni.
Mwanaume?
Wanaume.
Acha masiara.
Hamna bwana.
Nakwambia, achana na sisi ambao tunaonekana kwenye habari unajiweka vipoda kidogo kuondoa jasho. Wako wanaume kabisa wanaweka kabisa yani.
Wana boost. Sasa hao si raia wananii huko wanakoimba.
Hapana, wapo kabisa watu ambao anaamua kubadilisha tu uso wake.
Mimi nadhani ni utamaduni.
Ni utamaduni.
Jana nimeona klipu ya wanaume fulani wametoka Njombe. Wamepigilia masoksi fulani marefu. Yaani mimi nadhani hawana complication sana wanaume. Hususan wa Tanganyika. Mchungu? Hapana, mimi sijai kuona. Kwa sababu mpaka sasa hivi bado kuna rekodi zimevunjwa za kusubiriana wakati wa kutoka out kwenda kanisani ama kwenye harusi.
Na
Anajipodoa sana mwanamke.
kinacholeta mabadiliko ya wanawake kuzitamani sana hizo makeup wakati mwingine ni sisi.
Sasa kama ni sisi na kati wote hapa kura
Demand.
Imani kwamba sisi tunapenda. Na sisi hatuwaambii kwamba kuna wakati hatupendi, sisi tunanyamaza, lakini kuna wakati hatupendi.
Mnapenda. Lakini unajua mabadiliko haya ya tamaduni, muingiliano wa watu, utandawazi umevutia na kuchochea vitu vingi sana, ikiwemo masuala mazima ya urembo. Tazama. Kwa sasa watu wengi wamekuwa wanajua wakiziangalia hizo fashion kwa mfano huko duniani zinatokea. Kwa sababu sidhani kwamba miaka 80 of course watu walikuwa wanajipamba kwa staili yao, si ndio?
Kwa staili yao ndio.
Na watu walikuwa wanavutiwa kwa staili yao.
Hatusemi urembo usiwepo. Yaani watu wasijirembe.
Kwa sasa muingiliano huo wa watu sasa hivi wanaona vitu vingi, wanajifunza kwa haraka, umeona?
Hatusemi watu wasijirembe. Ndio.
Kwa sababu mwisho wa siku sasa imekuwa ni kawaida kwa watu kutamani mitandao,
Mitandao pia, mtu akipita hivi Instagram, Twitter, TikTok kule akipita akiona wenzake asema hii siwezi. Ngoja nikaitafute hii.
Hii na nitaipata.
Nitaipata, nitajiweka usoni. Akijiweka kumbe mwenzake amebadilisha tofauti, watu wengine wanamtazama tofauti.
Kazi sana.
Lakini ndio hiyo, ndio dunia inavyobadilika.
Bana.
Kwa hiyo huwezi kupingana nayo, lakini ndio hivyo kwa kiasi.
Mi nasisitiza tu uwe tu msafi basi inatosha.
Na wewe msafi unayevutia, unayependeza.
Kwa tu msafi unapendeza.
Sasa wengine wanaamini huwezi kupendeza bila kupaka sasa usoni.
Sasa unajua basi mwanamke anakabiliwa na hatari nyingi sana. Kama hizi wanja, makeup ni hatari.
Huyu ushawahi kufuatilia, alifanyaga lenzi moja kisa nadhani, namna wanavyobandika zile kope kwenye macho.
Bana we.
Achana na ukishakutana naye amezibandika unaona safi basi inawekaeka hivi, namna anavyoibandika.
Unaona kuna dude fulani hivi linaingizwa.
Yaani kuna jinsi jicho linakuwa hatarini kweli kweli kutobolewa rafiki yangu.
Ni hatari, yani
Yaani kuna jinsi wanainua jicho hivi ili wachomeke, yani unasema akikosea tu hivi jicho limeenda hivi.
wanabainua nani hapa ili wachomeke. Ni hatari babu.
Na watu wanafanya
Na watu wanafanya, mtu anakaa anaegesha macho yake anafanya.
na wanalipa gharama kabisa.
Sasa baada ya hapo anachukua kidude kingine cha macho ya chui chui anapachika kwenye mboni. We, kuna shida huku.
Ukimkuta wakati anazitoa ndio balaa lake.
Kwa mtu ukimuona hivi, ukimuona usiku anang'aa.
Ukimkuta wakati anazitoa usiku, sasa wakati wa kulala ni balaa lingine.
Unajua
Anavuta macho yani.
kati ya eneo linalopata shida kwenye mwili wa nani jinsia hiyo ni uso.
Za wewe.
Uso una tabu.
Reception.
Uso una tabu sana kuliko eneo lingine lolote.
Mapokezi.
Lakini kuna maeneo mengine pia wanaendaga kwenye huko Uturuki kwenda kuyapanua panua kidogo na yenyewe na tabu. Ni hatari. Maana kutoka usoni unaingia huku pa kukaa. Huku pa kukaa ukitoka huko nako unaingia huku ambako inakaa mifuko ya suruali huko ya kuweka hela. Ukimaliza huko unakuja huku kwenye pa kupiga chuma ili uwe mkubwa.
Mwili mzima una kazi.
Yaani kuna balaa ni
Kwa hiyo tunaniambia kuna watu 70% ya mwili ni artificial.
Ni artificial.
Ametengeneza kweli.
Juzi kati hapa bwana niliona nani hizi nini hizi za kupigia mluzi.
Lips anabadilisha siku hizi.
Lips. Bana.
Zinakuzwa.
Lips bata aoni ndani. Lips iko hivi.
Na utakuta kuna kikundi tu cha wanaume kilisema kinapenda ziwe kubwa. Yaani basi.
Hizo pesa za
Na nimeona jana kuna mkutano wa wanaume wa Dodoma.
Kuna mkutano wa wanaume. Hasa nyinyi wanaume jamani, kwanza mkatuwakilisha vizuri.
Sasa
Unajua hakujai kuwa na mkutano wa wanaume uliofanikiwa duniani. Unakumbuka ule wa kwenda kujadili siku ya wanaume duniani? Ule mkutano tarehe walioiweka haikufanikiwa kwa sababu siku ya wanaume duniani inaenda sambamba na siku ya choo duniani. Jamaa wakapitisha tu. Maka ile siku wanakutana, wamekutana baa pale Ujerumani. Pale basi kwa na finale ya Champions League. Bayern inacheza na Madrid miaka hiyo ya 60 na.
Watu wakaishia kuangalia mechi wakaondoka.
Watu wakaangalia mechi, wasiopenda mechi wakanyubia.
Wakaondoka.
Na pale kulikuwa na kahoteli kidogo na kaloji. Na najua unaelewa wanaume walivyogawanyika. Kurudi saa 2 kukutana, jamani maazimio yamepita, ndio.
Yamemaliza hayo.
Wamemaliza.
Haya bwana, hayo ndio yaliyopo kwenye magazeti. Kwenye Uhuru nimeona pia taarifa ni zile zile.
Wakati unaenda kwenye Uhuru, mnaambiwa bwana, kwa mujibu Nipashe ukurasa wa 9, daktari bingwa wa magonjwa ya ndani ya hospitali ya kanda ya kaskazini KCMC, Dr. Elichidia Shao amewataka wananchi wasipuuze ulaji wa mkate na viazi kwa ajili ya kutengeneza sukari na glucose mwilini. Jana nilikuwa namwambia mtu mmoja mchungu, wataalamu wa lishe waitane, watoe tamko moja la kueleweka, wasituchanganye sisi.
Sawa. Wakutane sehemu moja.
Matamko yamekuwa mengi sana.
Dr. Nani alisema mikate hii ukila inaenda kwenye moyo kukuzibua moyo ni kama milioni 3.
Na nikaacha.
Dokta.
Na uliacha.
Huwezi amini.
Ukaacha kula.
Nimeacha kabisa kula mikate.
Kuna wengine sasa hivi hali usiku unajua.
Sasa huyu alitutisha na ile gharama.
Mimi pia ni miongoni mwa watu ambao usiku siku hizi nakula kwa kuogopa, yani najificha wasije wakaniona wataalamu.
Unasema kwa sababu ukiwa unakula unaona kabisa profesa
Nakwambia kabisa ni ukila ukilala akifanyi chochote tumboni, tumbo linakuwa kubwa tu na basi ngoja niache.
haifai chochote tumboni. Alafu dokta huyu anakwambia msipuuze ulaji wa mikate na viazi.
Najificha.
Sasa nyinyi watu walishe tumuelewe nani? Unajua inabidi waje kama watu, waje kama watu wa tasnia fulani. Kwa mfano watengeneza gari, anakwambia bwana ukifanya hivi hii taa inahitaji ibadilishwe. Wote watakwambia hivyo. Sasa mtu alishe huyu anakwambia mayai haya kienyeji ndio mazuri kuliko haya. Huyu anakwambia kwe kula tu, hata mayai haya kula.
Wewe kula. Waje tamko la pamoja.
Hao warudi tena shule, watu walishe.
Watusaidie.
Watu waambie, waje na tamko, wakishatoa tamko watuambie sasa sio wananchi. Tufuate kipi? Exaudi sasa hivi ali mikate.
Na hali usiku.
Exaudi, taarifa hii, kula mikate.
Sili mikate, sili usiku. Nakunywa maji tu.
Usiku hauli. Unakunywa maji.
Nakunywa maji na lala. Wataalamu wamenifikisha huko. Haya bwana, dakika ni 27 baada ya saa 12 kamili. Kwenye Uhuru nimeona taarifa kubwa, ameandika changamoto za homoni, mwiba mkali unawatesa wanandoa, ukurasa wa 12 na 13.
Hormone imekuwaje?
Changamoto za homoni.
Hormone.
Unaona anasema zinawatesa wanandoa.
Haya ni yale mambo ambayo watu hawapimi wakati wa kuoa.
Fursa kwa wahitimu kidato cha 4 2024 zatajwa, lakini pia Nchimbi asambaratisha ngome ya ACT Wazalendo. Yaani nimeona makada wa ACT wakitimkia CCM. Kwenye mitandao huko pia imepita pita sana. Tukirudi toko
Sikia hii wa mwisho tunaondoka. Wanaokwenda na watoto shambani bila uji kukamatwa. Unajua juzi hapa kulikuwa na taarifa wasiokwenda misibani wanakamatwa.
Zamani zilikuwa
Hii nchi inakoelekea, umeona?
tukienda shambani na wazazi wanasema usisumbue na kupiga kimbege kidogo pap.
Unalala.
Ukilala ukiamka shughuli zimeisha, turudi nyumbani.
Sasa Njombe, wanawake wanaokwenda shambani nyakati za alfajiri huku wamewabeba watoto pasipo kubeba uji watachukuliwa hatua.
Basi tena. Utafanyika ukaguzi. Utafanyika ukaguzi
Bwana, mama unaenda wapi?
kwamba hii ni highway ya kwenda shamba, kila mtu apite hapa na begi lake.
Una thermos hapo? Kila mtu akatize hapa. Bwana, una thermos? Uji uko wapi? Sina.
Bwana, tukirudi itakuwa ni muda wa lenzi. Maoni yako tuandikie kupitia 0683802966.
Wino nzito. Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
92.1 92.1 EastAfricaRadio Mwanza.
Together tunawakilisha.
Hey, yo, my best hapa kaka.
All the way from Nairobi is Ben Soul aka Papa Soul aka Soda.
Kapteni hapa Sholo Mwamba Mwamba Geuchuma Nondo Stiliwaya. Bando MC all the way from Shy Town.
Majaliwa Tundu Bele.